Magoli 5 ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anaanza kuzungumza Fred Felix Minziro kwa upande wa Pamba, alafu tutakuja kumsikia pia hapo hapo kocha Fadlu Davids kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Nilisema awali kwamba wanapokutana timu bora siku zote lazima ucheze kwa discipline, lakini swala neno tactical discipline kwa ujumla hatukulitendea haki kwa siku ya leo. Ndio maana nadhani tumeweza kukozi baadhi ya goals ambazo nadhani umeziona ambazo tumefungwa. Shida nadhani tokea juu nimeambia kwamba tunawakaribia kwenye sehemu zao ambayo jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa maki Simba. Na wanapokuwa na timu ambayo inacheza mpira ambao wenye spidi, lazima ucheze kwa discipline kubwa, ufanye marking iliyo sahihi. Na pia unapokuwa unapata mpira, sikubali kupoteza mpira kirahisi, kitu ambacho kwa sisi kimetukosi kwa siku ya leo. Tumejaribu kucheza lakini mipira mingi tumepoteza au mipira mingi tumewapa Simba. Kwa hiyo lazima wao asilimia kubwa watakuwa wanacheza, na ndio kitu ambacho kimefanya Simba muonekano wametuzidi kiasi kwamba wameutawala mchezo. Mwisho wa siku lazima upate matokeo mazuri, hakuna kitu.
Pamba is a very good side, very aggressive, very, very physical. So it was very important for us to rotate positions. So could find Kapombe playing in the inside position, number 10. Could find Mpanzu wide. You could find Joshua Mutale dropping a little bit deeper because you need to create the space. So it was good execution from the players today. I'm happy for Okejepha after a long time coming in and doing a fantastic job, and that's what is needed at this stage of the season. You need everybody ready to perform, and of course, 2 days time recovery. Can we put a competitive side to be able to get the next 3 points? So 3 down, 1 to go. We take it game by game. It's going to be game by game. We can't be talking about title when we still have a game in hand, and we play the final. There are more matches to be played, and then it's again games in hand. So we just have to take it game by game. We're not looking at the table right now. It's just about can we get the 3 points? Can we put the best lineup? With all the fatigue, with all the matches coming thick and fast, we're always playing a well-rested team. We're always playing a team that is preparing for weeks for us. So yeah, it's now recovery. Tomorrow again, we see with the medical team who's available, what is the meters, what high intensity runs they have made, and then let's try to put the best lineup tactically to be able to get the 3 points against KMC.
Haya, tumesikia makocha wa pande zote mbili kwa namna ambavyo wamezungumza. Kocha Fred Felix Minziro yeye akisema kwamba makosa ambayo ameyafanya ndiyo yamewagharimu kupoteza katika mechi hiyo, lakini kwa upande wa kocha Fadlu yeye tumemsikia pia akielezea namna ambavyo amefanya mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Shomari Kapombe, kamzungumzia Okejepha kiungo huyo na nafasi yake pia leo hii ilivyokuwa na namna ambavyo amekaa nje kwa muda, lakini amepata nafasi na kuonyesha kiwango cha namna yake. Lakini kuhusiana na mbio za ubingwa tumesikia hapo kocha Fadlu hataki kabisa kulizungumzia kwa sababu bado ana mechi moja mkononi, hata kama akicheza fainali lakini anakuwa na bado ana mechi moja mkononi ambayo haiwezi kuonesha kwamba anaweza akajitapa kwamba tayari ubingwa ni wa kwake.
Na huenda ni kweli kauli anayoisema kutokana na michezo ya kirafiki ambayo ameiona Salum Nolela, kocha Fadraman ana nafasi ya kutojitetea, naamini kwamba bado shughuli hajaimaliza baada ya kucheza hivi viporo vitatu. Unaamini hata wewe pia bado Simba kazi anayo au shughuli kashaimaliza viporo vilivyokuwa vinamsumbua?
Anajua kwa sababu hata akishinda vipolo vyake vyote bado atakuwa nyuma kwa alama moja dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo maana yake kwamba ana mtihani wa kushinda mechi moja ngumu ya dabi. Ingekuwa yuko mbele yeye, maana yake angeweza kusema kwamba anahisi anaweza kuwa katika nafasi nzuri, kwa sababu hata akisuluhu mechi hiyo ya dabi anakuwa katika nafasi nzuri, ila ana mtihani huo wa kuweza kushinda hiyo mechi ambaye anajua ni mechi ngumu. Sasa mechi ngumu kama hiyo, mtu ambaye anaongoza ndo anakuwa na advantage, kwa sababu akishindwa kushinda yeye hata sare inakuwa inamsaidia. Kwa hiyo anajua kuna ugumu sana kwa yeye kuwa bingwa.
Lakini kwa namna ambavyo umewatazama Pamba leo hii, ni kweli hawajawaheshimu wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo mwalimu anathubutu kusema?
Kabisa. Na leo Pamba waliingia kwenye mtego wa Simba wakiamini ambavyo watu wengi tulikuwa tunaamini kwamba mechi ya leo Simba inaweza kuwa ngumu kwa sababu wamecheza mechi nyingi back to back. Kwa hiyo Pamba waliingia bila heshima, yani waliingia kwa kufunguka, twende tukawashambulie, sisi tuna uwezo wa kuwafunga kwa sababu ni timu ambayo imecheza mechi nyingi kwa mfululizo, kwa hiyo watakuwa wamechoka. Ila kuna kitu ambacho baada ya mechi kuisha nilikiona kwa Simba ambacho Fadlu Davids anakifanya kitu kikubwa ambacho mwalimu sasa wa KMC ndio inabidi astukie kwa kitu kwamba Simba,
Yani hapo unawafungulia koda.
Yani Simba issue ya fatiki hawana. Yani nilivyowaona leo walivyocheza nikagundua hawa hawana fatiki, kuna kitu Fadlu anawachezea walimu wenzake akili. Kama umegundua mechi zote tatu Simba walizocheza, wachezaji walioanza first 11 ni watatu tu. Hamza, Kagoma na kipa.
Wengine wote kawafanyia rotation. Na katika hii hao wachezaji pia walianza watatu, mchezaji aliocheza dakika 90 mechi zote tatu ni golikipa. Ila wengine wote anawapa dakika 45, anawatoa dakika 60 mwisho anaingia.
Anaingiza wengine.
Hata leo Hamza umeona kacheza mechi mbili mfululizo, ila ya leo kapewa dakika 45 tu, mwalimu kamuita nje, kamuingiza Chefondo Malone. Sasa kwenye mpira mchezaji ili achoke apate mchoko wa mechi inabidi acheze kwanza dakika 60. Na ndio maana wachezaji wanaweza akacheza kwa kasi, lakini ikifika kwenye dakika 60 pale ndio unaona intensity yake inaanza kupungua.
Ndio anaanza kuchoka.
Na ndio maana hata mchezaji pia akitoka kwenye majeruhi, mwalimu yoyote anaambiwa na daktari huyu asicheze zaidi ya dakika 60. Yaani utamchezesha mchezaji ila zisivuke dakika 60, hamu ya mpira kutokana na zile dakika anavyogawanyishia.
Performance ya Okejepha ni mchezaji ambaye pengine kwa haraka haraka ulikuwa ukimuuliza mtu yoyote wa Simba nani ambaye aondoke ili aingie mchezaji mwingine bora kwenye dirisha kubwa wa kigeni, watu wengi wangemnyoshea Okejepha kwa sababu hapewi nafasi ya kucheza.
Okajefa.
Leo ka perform kwenye hali ya juu, kocha kakiri amevurugwa na performance ya Okejepha. Unamwona bado awepo kwenye orodha wachezaji wanaotakiwa kupisha wachezaji wengine Simba, au ni mchezaji ambaye anatakiwa kubaki na kupewa nafasi ya kucheza mara kwa mara?
Hii michezo ilobaki ya Simba hapa mitano hii ilobaki sasa hivi, ukiangalia performance hapa utomkata mchezaji yoyote hapa Maziko kwa sasa hivi nakuambia. Yaani kila mchezaji ambaye ulikuwa una huyu wa kuachwa, ukimwangalia kwenye mechi hizi hasa hasa hawa wa kigeni, hautokata mtu. So umeona mwenyewe leo alichokifanya ATEBA, umeona anachokifanya Joshua, umeona alichokifanya yeye Okejepha. Mwangaliage Chama katika misimu yake anaweza kafanya, lakini hizi mechi za mwisho, yani wachezaji wa kigeni wanajua hapa sasa ndio maisha yangu ya karia yangu, yani ya kuendelea kubaki kwenye nchi au kuondoka.
Kwa hawezi kujitetea Okejepha, yupo kwenye benchi lile lile la kuondoka unafikiri?
Yani Okejepha kama Simba wanahitaji kuongeza watu, hawezi kutosha tu kwenye mechi hizi za sasa hivi. Ni msimu wote ucheze kawaida uje kucheza mechi za, kwa sababu ili ubaya kwamba ili uongeze wachezaji wa kigeni lazima ukate. Sasa kila mchezaji ukiona kaibuka tu hapa mwishoni, basi usimkate, maanake Simba watu ukata mtu.
Hebu kata wawili ili waingie wawili.
Nitaanza naye mwenyewe Okejepha, mimi nitakata ATEBA tena.
Okejepha.
ATEBA sasa, kwa sababu umemtaja ATEBA, ATEBA ni kama vile walimu wana imani naye sana. Na ndio maana kila mechi anapata nafasi ya kucheza.
Ya kucheza.
Lakini unapomwona uwanjani na hata mashabiki wa Simba wanavyomchukulia ATEBA ni kama vile ni mchezaji ambaye yani hajui jukumu lake, lakini leo amekuja amewathibitishia tofauti, kwa maana ya kwamba amepata nafasi amezitumia pia hata kwa dakika za mwisho kabisa 80 na
Amefunga. Unajua yani hiyo imani ya mwalimu kutokana na wachezaji alikuwa nao. Yani washambuliaji hana namna.
kwamba hana namna.
Yani Simba kama hajacheza ATEBA maana yake atacheza Mukwala. Let's say kwamba Simba wangekuwa na mtu tu kama Meddie Kagere wa kwenye fomu yake, unaona ATEBA angeweza kucheza?
Ni ngumu.
Umeelewa? Au angekuwa na mtu kama tu alivyokuwa Yanga na Mayele, hawezi kucheza ATEBA. Kwa hiyo mwalimu inamlazimisha amchezeshe ATEBA na Mukwala kwa sababu ya wachezaji. Unaona hata Mukwala kuna wakati alikuwa ashamweka pembeni anaenda na ATEBA. Alipomwona sasa ATEBA, ndio nimekuvumilia, akamrudisha Mukwala. Yaani mwalimu bado anahangaika katika eneo la. Kwanza mimi katika eneo la ushambuliaji ningekuwa mimi, kwa staili ninavyojua sasa hivi Simba inakoelekea, mimi ningeweza pengine kuwaacha wote wawili. Yaani katafute mshambuliaji mwenye quality kubwa.
Yaani unakata wote Mukwala na mwenzake.
Wote wote. Yaani bado Simba pale wanabahatisha.
Ila umeliona bao la ATEBA la mwisho, ni nadra sana kuyaona mabao kama yale.
Goli zuri sana sana sana. Kafunga goli.
Goli la msimu linatosha kuwa.
Kuna amefungwa magoli mengi bwana mazuri, lile la kukevu bwana.
Mbona sasa kama walichukulia kawaida yani?
Yaani kafunga goli zuri, ila sio tena kusema ndo liwe goli bora la msimu. Kuna magoli wamefunga akina Saaduni ndugu yangu yale, uliona Saaduni kuna goli mbili zile kafunga, na kuna juzi limefungwa goli lingine na yule Mkolombia mshambuliaji wa Azam aliwachukua kijiji tena akafunga kwa lile goli la zuri, lakini sio kwa yale ya Saaduni. Yani Saaduni yale mawili yale yote yalikuwa kwa.
Nafasi ya kuwa MVP kwa Jean Charles Ahoua nayo vipi? Tuizungumzie au tuikaushie washikaji?
Of course tunarudi kuizungumzia, kwa nini tusizungumze? Bado yako mengi zaidi ya kuyatazama hapo. Kuna mambo ya clean sheet ambayo wengi pia wanayatazama na limemuuma pia sana Musa Kamara kwa siku ya leo kwa namna ambavyo tumemuona. Lakini tukwambie tu uhuru maradufu tunaendelea kuenjoy nao tukiwa na Yas, kwa sababu Zile mix points ambazo tunazipata kila tunapojimix na kumixia wengine ndizo ambazo zinafanya tuendelee kujidai. Na uzuri ni kwamba hizi points bwana, unaweza ukazibadili na kuwa dakika, SMS ama pesa taslim. Kwa hiyo unaweka pesa kwenye akaunti ya Mix, unafanya malipo na Mix, unanunua muda wa maongezi au vifurushi, unarejesha pia mkopo wa Nivushe au Bustisha, lakini pia unaweza ukatuma pesa kwa mteja wa Mix.
Ni vizuri sana kunoga vinanoga zaidi huku Yas. Furahia vifurushi vinavyonogesha kila kipengele cha maisha yako ndani ya mtandao bora.